Akifanya masomo ya wanafunzi.
He's been studying the manual of discipleship, basic discipleship.
Kwa hiyo alipewa kitabu ambacho kinabeba mafundisho ya wanafunzi,
I know that some of you are also studying that.
na anaamini ya kwamba wamoja wenu wanaendelea kusoma hivyo vijitabu,
And I would encourage you to continue to do that.
na anawahimiza kwamba muendelee kuvisoma.
It's very rewarding.
Nasema ni ya muhimu sana.
And you grow in the knowledge of Jesus.
Na utakuwa kabisa ndani ya Yesu.
I'd just like to invite Pastor Rashidi to come.
Kwa hiyo ninatamani kumusihi Mchungaji Rashidi akuje mbele.
And so we have a certificate for you, Rashidi.
Kwa hiyo tuko na hii certificate hapa ya Rashidi au cheti.
This is from Shiloh International Apostolic School of Ministry.
Inaitwa Shiloh International Apostolic School, ni ya umisionari, chuo cha umisionari, chuo cha umisionari hapa Australia.
From Revival Ministries Australia. It's a certificate of training
Kwa hiyo ni cheti cha kubadilika,
in basic discipleship.
cheti cha mafundisho kwa ajili ya wanafunzi,
Foundations for all believers.
na pia msingi iko pale ndani.
And the verse that is on there, the scripture,
Na kuna maandiko huko kwenye hicho cheti.
is Matthew 28, verse 20,
Kuna maandiko ya Mathayo sura ya 28 na mstari wa 20,
which says, teaching them, the disciples,
na inasema ya kwamba mkiwafundisha wanafunzi
to observe all things that I, Jesus,
ili wazingatie mambo yote niliyowafundisha ambayo niliwaamuru kufanya.
have commanded you. So this is his certificate.
Kwa hiyo hiyo ndio cheti chenyewe.